Uamuzi wa mahakama ya juu ya Marekani kubatilisha uamuzi wa kihistoria wa mwaka 1973 wa Roe Wade ambao uliweka haki ya kikatiba ya kutoa mimba. Wimbi la maandamano na ghadhabu linaikumba nchi. Kila mtu, kila mwanamke anapaswa kuwa na chaguo hilo. Hii ni kama shambulio la haki za binadamu yenyewe. Adrian Gonzalez, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika jiji la New York, alisema, huku maelfu ya wakazi wa New York wakiingia barabarani karibu na Union Square huko Manhattan Ijumaa jioni. Ingawa uamuzi wa 6-3 hauharamishi uavyaji mimba, lakini unaacha uamuzi kwa majimbo. Majimbo 26 yana hakika au yana uwezekano wa kupiga marufuku uavyaji mimba, huku majimbo 16 ikiwa ni pamoja na jimbo la New York yanatoa ulinzi kwa haki za uavyaji mimba kisheria au katika sheria zao za katiba, kulingana na Pew Charitable Trust. Takriban nusu ya majimbo yanatarajiwa kupitisha marufuku ya uavyaji mimba ya ukali tofauti, shirika la habari la Associated Press liliripoti hapo majuzi. Gavana wa jimbo la New York Hochul amesema katika taarifa yake Ijumaa kwamba uamuzi huo ni udhalimu mkubwa na haki ya huduma ya afya ya uzazi ni haki ya msingi ya binadamu. Huko Los Angeles, waandamanaji walikusanyika kwenye bustani karibu na ukumbi wa jiji na kuandamana katikati mwa jiji Jumamosi alasiri wakiwa wamebeba mabango yaliyosomeka mwili wangu chaguo langu na haki za uzazi ni haki za binadamu. Suala la mimba nchini Marekani limeonekana kuwa ni changamoto mno, maana watu wa Marekani wanatoa mimba kama wanavyoweka hela M-Pesa au Airtel Money au Tigo Pesa au Azam Pesa huko Bongo. Marekani ndiyo wanaongoza kwa utoaji mimba duniani. Marekani huyo huyo ndiye anajiona yeye ndiye taifa lenye maadili ulimwenguni, yaani ni maadili ya nyorofoko kwenda mwana kulaaniwa. Marekani walikuja na mambo yao ya ovyo ya kwamba wanataka kupunguza watu duniani, na cha ajabu zaidi walianza na kwao kwa kumtumia Bill Gates. Sasa wamegundua ya kwamba huwezi kuwa taifa kubwa bila watu, maana uchumi ni watu. Marekani walianza na kampeni za kwamba ushoga ni haki za binadamu. Hivyo mwaka 2015 wakapitisha sheria ya ushoga katika majimbo yote nchini Marekani. Kumbe wanapoteza nguvu kazi. Sasa uchumi wa China unakuwa kwa kasi. Kumbuka mwaka 2023 uchumi wa Marekani unaporomoka vibaya mno, na mpaka mwaka 2027 Marekani hatakuwa taifa kubwa tena, na nafasi yake imeshachukuliwa na China. Vladimir Putin analaumiwa kwa lipi haswa, wakati Marekani anajiona Mungu katika uso wa watu wanyonge na masikini? Marekani imejengwa katika misingi ya kuwanyonya wanyonge, imejengwa na watumwa kwa miaka 450, na sasa zama za Marekani zimefika ukingoni. Taifa pekee linaweza kudumu madarakani kwa muda mrefu ni taifa ambalo linafuata misingi ya kimungu kama ilivyokuwa Kemet. Kem, maana Kemet ilidumu kwa miaka 6,000. Hawa Marekani wanahubiri haki, wakati Marekani hakuna haki. Watu weusi wanachapwa risasi kama kuku. Sasa nikwambie, maandamano yanaendelea huko Washington DC baada ya mahakama ya juu kutupilia mbali sheria ya kutoa mimba. Nini mtazamo wako? Je, waruhusiwe au wasiruhusiwe? Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.